Ama 13, 13 years.
16, 16.
Alikuwa amefanya aje?
Eh?
Unaishi wapi ndugu yangu?
Sijaona.
Ni kijana mdogo lakini mwalimu wake ai, alikuwa anampeleka kama gari ya miraa.
Eh.
Pa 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 pa.
Usiniambie uliona hiyo video.
Mwalimu mwanamke sasa
Mwalimu mwanamke miaka 32
Miaka 32.
na mtoto 16.
na kijana 16.
Sasa nani alikuwa mwenye spidi ya 100 kwa 100?
Ay.
Kijana amewaka moto.
Ameshika trailer.
Ameshika ni makofi tu pa.
Anaelekea Mavueni. Yaani umepita Voi unaenda Mombasa. Hapo ni saa 8 ya usiku.
Sasa unajua swali ilikuwa hivi.
Sijaona hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Dira la Mjadala TV, karibuni katika Dira la Mjadala TV Sunday Edition, ikiwa ni tarehe 10 21 mwezi Disemba, ikiwa ni siku za masherehe sherehe, watu wanajibamba wanajirusha na kawaida ni mishemishe hapa pale ukienda karibuni sana.
Ehe. Jambo hivi.
Mimi naitwa Mwajiri Regan.
Ehe.
Willy MTN Msafi.
Niita kaka Daudi ndani ya nyumba nimejaajaa, tunahakikisha kwamba kazi inakuwa safi sana siku ya leo, right?
Kabisa kabisa. Na leo tunapiga kipindi moja kwa moja, tuko live na pia hapo baadaye mtazidi kufuatilia katika Dira la Mjadala TV.
Ehe.
Kama uko kwenye Facebook page, YouTube, fuatilia Dira la Mjadala TV kwenye YouTube, Dira la Mjadala TV, Facebook Dira la Mjadala, TikTok Dira la Mjadala TV, ili tuweze kumakinika na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hii ni podcast ambayo imefunguliwa hivi karibuni, takriban wiki mbili zimepita, na inakuwa kwa kasi sana, na tumeona tunashikilia nambari 2 kwa live streaming Kenya.
Na inakuwa kwa njia ya kasi sana, inatesa. Eh. Ah, wow.
So tunazidi kuimarika sana, nashukuru sana. Oh yes, ladies and gentlemen, hamujambo popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Dira la Mjadala TV. Ni Jumapili nyingine Mwenyezi Mungu ametujalia sisi na tumeweza kufika, mwaka ndio huo unaishaisha. Tunaserereka, watu wako kwenye sherehe, si ndio?
Watu wanavuka mipaka.
Watu wanataka kuserereka. Unajua sasa, najua wengi sasa, wengine wanajirusha wa Mombasa wanaenda Mombasa, wa majuu wanaenda majuu. Wili wewe, sijui mipango zako za hii mwaka ni gani?
Si nimetoka hapa chini nimekuja hapa juu. Mimi ni wa majuu.
Wewe ni wa majuu
Tumetoka majuu umekuja chini.
Nimetoka chini nimekuja huku juu. Sasa mimi ni wa majuu. Na mipango yangu iko kamili kabisa.
kabisa.
Chapati, kuku, tukimalizanga hii mambo sinaga mipango mingi.
Nice.
Bana, unajua watu wanasemanga tunaishi mara moja na kuzaliwa ni mara moja, Daudi. So wakati umezaliwa umeanguka hapa duniani, chenye uko nacho mzee tumia. Kama una rafiki share na yeye. Na hii ndio msimu, mnajua watu wengi saa hizi wale wazuri wanashare na wenzao wale hii ndio mwaka, hii ndio msimu ya watu wanafaa hasa.
Lakini mimi yangu ni kidogo.
Kweli kushare.
Yangu mimi nawaambia mambo ya kushare hiyo. Mwaka ingine ndugu zangu.
Hiyo ndio kushare tu. Hiyo kidogo ndio watu wanafaa kushare.
Wanasema sharing is caring.
Si ndio?
You should share with your friend.
Not this year my people. Hii mwaka
Utashare mwaka ingine ni usoto inakusumbua.
wewe ni mjanja. Wewe ni msomi.
Ni usoto inakusumbua.
Wewe ni msomi.
Sasa badala aseme mimi sina kakitu, anajaribu kujitetea.
Niko na yangu mimi na familia yangu. Nimejipanga kama unga mbili hizo chapati.
Unajua saa hizi unakuta mtu ana post machupa za pombe, Tusker nini. So mkuwe tayari Januari kuitwa my friends, my brothers and sisters.
Unajua wale wasiofanya kazi ya monthly. Unajua akilipa nyumba saa hii labda amepewa break ya kurudi Januari. Unajua atarudi Januari job apige hiyo Januari mzima tena bila kakitu. Leo umepigwa 10K yako. Utapiga hiyo Januari mzima bila kakitu. Tena ulipe nyumba February.
Sasa
Ndugu yangu hapa ni I think ni victim.
saa hii.
Hata nikwambie.
Saa hii.
Unajua mambo. Ni mambo lazima ukuwe mjanja. Wewe ukijua wewe. Unajua mimi mambo ya machupa siko, lakini hapa pande ya tumbo ndugu yangu mimi tumbo inakuwa imeniita nikakuba. Mimi kuondoa chakula mimi naondoa sana.
Unajua at least hiyo inaeleweka. Lakini saa hizi unajua kuna mtu ukienda kwenye mtandao Facebook yake Ama nini ile mtandao anatumia, utapata amepost manzee ni kujibamba tu, mataska, machupa, maGuinness.
Chupa. Jameson, Jack Daniels.
Jameson anakwambia nyinyi ati sijui nini. Sasa utasikia wache Januari ifike, utaanza kusikia manzee, bro, sasa hii umeanza kuwa bro, manzee, bro, sister, manzee ashasahau sasa
Mtoto wetu. Mtoto wetu nephew hapa haendi shule. Anasema huyu mjomba.
uko umeanza
Unajua mimi hushindwa na pesa hutoka wapi Disemba?
bana
Umejiuliza hiyo swali, pesa hutoka wapi?
Si ati utoka wapi?
Kunakuwa na circulation ya pesa sana Disemba.
kuliko hizi misimu zingine.
So maybe kuna labda channel zenye wasee hupata do, sijui wanatoanga wapi.
Uko sure sio zile tu zao zao zile tu.
Sio tabia zako za simu. Ah, unajua wewe pena simu. Simu. Uliacha hiyo tabia lakini but kuna channels zenye wasee labda mko kwa chama ni ugawana pesa wapi after a year.
Oh, ile yenye mnaweka kidogo kidogo kutoka January mpaka hivyo mpaka December ifike.
Mnaitana mnagawana, right? Na pia kuna wenye wako kwa masacco.
Aha.
Unajua kwa sacco kuna kitu inaitwa dividend.
Aha.
Mna save do
Hiyo saa dividend. Unatuelezea unajua mimi sijasoma.
dividend. So hata vile Kibaki alikuja haukusaidika.
Mimi ni draw. Ah, tulienda kwa ndugu yangu kidogo.
Okay.
Mimi na ndugu yangu hapa.
Nani? Jitetee bwana, jitetee ndugu yangu.
So kuna kitu inaitwa dividend, eh?
Eh, eh.
Dividend ni pesa yenye mmesave kama members wa sacco. Nyi wote tuseme sisi tuko kwa sacco moja.
Oh. Mm.
So zile pesa zimekuwa zikipeanwa kwa members tu bado wa sacco ama watu wa nje wa sacco wanachukua kama loan kwa zile pesa zenyu zenye mmesave.
Mm. Mm.
Mzee.
So zile loan zikirudishwa na interest, si ni pesa yako umesave pale na imepeanwa kama loan. So ikirudishwa kama interest inakuwa divided kwa ile interest imekuja juu ya pesa yako yenye imerudi. Okay. Kwa mkulima mdogo kama wewe,
Nikusikiza. Oh.
ile pesa yenye imerudi kama interest kwa zile pesa zenye wame lend watu ndizo huchukuliwa zinadividiwa by the number of members.
Eh, eh, eh.
So unapata kama ni 10K na inagawanyishwa by 2, 10 by 2 ni 10 divided by 2.
Five.
Watoto 10 ukikata katikati ni tano, si ndio?
Ni tano, si ndio? Eh.
So unapata kila member atapata 5 5 5 5 5, whichever amount, ila kama ni 5K, 5 500.
Mm.
So hiyo ndio inaitangwa dividend. Wase wenye wako sacco wanaelewa. Wase wenye wako sacco najua mnaelewa kenye nasema. Hawa ni ndugu zangu najua. So hizo ndo labda hizo ndizo channels
Tulisoma sana. Sema tu tumesahau.
zenye labda wasee ikifika December, a whole year umekuwa ukisave kwa sacco, umekuwa kwa chama. Elewa? Unapata wasee wako na do sana sana. Na pia kuna kampuni zinapeanga watu ma offer. Zinaitwa offer sema like appreciation, kitu kama appreciation,
Ni ofa. Tumeambia
Kushukuru.
eh? So unapata msee amepewa mpaka
pana sikushukuru wewe.
Appreciation ndio kushukuru kijana.
Kuitikia.
ni appreciation.
Kuitikia tena.
Whichever, lakini umeelewa. Umeelewa? So unapata kampuni imewapea treatment, mmepewa kama voucher, shopping voucher. Unapata msee December sasa yeye ana fomu ya kufanya shopping. Ile pesa angefanya shopping ako nayo extra. Anaenda kupiga sherehe.
Sasa ni sherehe tu. Na sasa Januari ikifika ndio kilio sasa.
Januari ikifika ni no. So watu sijui remedy inaweza kuwa ni aje.
Unajua pia kuna mwingine kama nilikuwa nafanya courageous wakati mwingine. Ule muhindi akanafanyia kutoka Januari. Unafanya unafanya wakati nafika Disemba hivi, yeye service yake ni anakupea mwisho wa mwaka. Yes, ati
So wewe ulifanya tu job haulipwi.
hapana, unalipa lakini siku ile ukiandikwa na mtu kuna ile pesa kutoka service. Unaandikiwa kila mwaka chini chini, wakati utakuja kuacha kazi ama kazi kisha unasanywa miaka yote pamoja. Sasa ule service yake ana mwaka hiyo mwaka anakupea service December.
Oh. Hata kama hujaacha kazi.
Mshahara anakupatia Christmas mara anaweka hapo na service hiyo mwa. Sasa service alikuwa anafanya hivi. Pesa unafanyia monthly. December anakupatia double. Sasa unaona kama ni 10,000 unapewa mbao alafu unapewa Christmas 3,000, wewe kwa 25,000.
Okay. Unapewa mbao.
Sasa ukienda kama ni ushago sasa unaona wewe ni mtu mwingine hatari sana.
Uko sawa?